Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu, na tunaendelea na somo la Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, sehemu ya pili. Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, sehemu ya pili. Hii ni The Kingdom of God Globally, na unaweza kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la The Kingdom of God Globally. Mungu ni mmoja, Baba na Mwana. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda. Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, sehemu ya pili. Unaweza ukafuatilia sehemu ya kwanza ili uende vizuri na mtiririko wa somo hili. Kama sehemu ya kwanza hujafuatilia, unaweza ukafuatilia sehemu ya pili pia. Mstari wetu wa msingi ni Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Katika sehemu ya kwanza tuliona kuwa neno Bwana Mungu au Yehova Elohim lina maana ya kuwa Mungu atakayefanyika mwili. Tuliona kuwa Yesu ni Mungu aliyejidhihirisha katika mwili. Tuliona kuwa Yesu Kristo ndiye Mungu wetu. Hakuna Mungu nje ya Yesu Kristo. Tuliona kuwa Yesu Kristo ndiye Baba wa milele au Mungu mwenye nguvu. Msisitizo wa Injili katika nyaraka za mitume siku zote umekuwa ni Baba na Mwana katika umoja. Huwezi kumkuta mmoja pasipo mwingine. Tuangalie namna mitume walivyoandika Baba na Mwana katika umoja. Tuanze na Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kumbuka kanuni ya kutafsiri Biblia ya Kai, K-A-I. Kai ni kielezi cha sentensi ya nyuma. Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Neno na hapo linamuelezea huyo Mungu Baba yetu, yaani Bwana Yesu Kristo. Ni neno lile lile moja. Bwana Mungu wako, Bwana ndiye mmoja. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa umeelewa, kila utakapoona kuwa Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo, utakuwa unaelewa kuwa Mungu Baba ndiye Kristo, kwa sababu hiyo na haimtenganishi Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo, bali hiyo na kati ya Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo inaelezea Mungu Baba yetu ni nani. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 2. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yetu Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiombea Mungu kwa Baba wa Bwana Yesu Kristo. Maana yake ni Mungu kuwa mwanadamu. Naomba nirudie hiyo, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Siku zote unaposikia Mungu Baba yake Yesu au mwana wa Mungu, inaelezea Mungu kufanyika mwili. Haimaanishi Maria alimzaa Mungu, hapana. Inamaanisha Mungu alifanyika mwili kupitia Maria. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililoko katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 2. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Timotheo wa pili mstari wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 2. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Tito sura ya kwanza mstari wa 4. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Filemoni sura ya kwanza mstari wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 2. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata amani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Hilo tulilonalo na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Ushuhuda wa neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo sio vitu viwili tofauti. Ushuhuda wa neno la Mungu ndio ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo umeona msisitizo wa mitume wote ulikuwa Baba na Mwana katika umoja. Hakuna injili nje ya Yesu Kristo, na haiwezekani Baba kuwa peke yake pasipo Mwana au Mwana pasipo Baba. Hao ni mtu mmoja au kitu kimoja. Huduma ya Yohana ilikuwa ni kuwajulisha Israeli kuwa Mungu amekuja katika mwili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, Yohana alishuhudia Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anaeleza kuwa Mungu amekuja katika mwili. Yesu Kristo ndio ufunuo wa Mungu. Yesu Kristo sio mwakilishi wa Mungu. Yesu Kristo ni Mungu mkuu, Baba wa milele. Huwezi kumwelewa Mungu nje ya Yesu Kristo. Huwezi kuielewa Biblia nje ya Yesu Kristo. Biblia inamuelezea Mungu aliyeamua kuwa mwanadamu ili aukomboe ulimwengu. Huu ndio ujumbe wa Biblia au wokovu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mungu asiyeonekana aliamua kuonekana katika Kristo Yesu. Yesu ndiye sura na mfano wa Mungu. Sio kweli kuwa Mungu hachunguziki. Mungu anachunguzika katika Kristo. Unataka kuijua tabia ya Mungu? Basi jifunze Kristo. Naamini umebarikiwa na tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo hili la Mungu ni mmoja, Baba na Mwana. Mungu ni mmoja, Baba na Mwana. Tutaendelea katika sehemu ya tatu. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247. 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu ya tatu ya somo hili.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.